Vifaranga wenye umri wa siku moja. Hii ni baada ya serikali kutekeleza ushuru wa asilimia 25 kwa mayai kutoka Julai mosi. Katika mswada wa fedha uliopendekezwa bunge mwezi uliopita, chama cha ufugaji wa kuku wa Kenya KPBA kilisema uzalishaji wa vifaranga utashuka kwa asilimia 28.5 hadi milioni 1 wiki hii kutoka wastani wa milioni 1.4 kwa wiki. Mwanahabari wetu wa biashara Carol Wangari na taarifa zaidi.
Mayai yote kutoka nje ya nchi yalitarajiwa kuvutia aina mbili za ushuru kama njia ya kulinda wakulima wa kuku ndani ya nchi kutokana na ushindani mkali katika soko la eneo la Afrika Mashariki, jambo ambalo wataalamu walionya kuwa linaweza kudhuru uhusiano wa kibiashara kati ya nchi ya Kenya na nchi za nje. Hii ni kufuatia mswada wa fedha wa mwaka wa 2021 uliotiwa saini na kuwa sheria na Rais Uhuru Kenyatta mwezi uliopita na kuanza kutekelezwa Julai tarehe 1 mwaka huu. Jambo hili linaonekana kuleta madhara makubwa kwa wakulima wa kuku, kwani nchi inakumbwa na uhaba wa vifaranga wenye umri wa siku moja, huku chama cha wafugaji wa kuku wa Kenya KPBA kikisema uzalishaji wa vifaranga utashuka kwa asilimia 28.57 kutoka wastani wa milioni 1.4 kwa wiki, kwani wafugaji wa kuku wamekuwa wakitegemea mayai yaliyoagizwa kutoka Uturuki, wakati huu nchi ya Kenya inaendelea kupambana na janga la COVID-19. Aidha, chama hiki pia kilidai kuwa kupanda kwa bei za vifaranga wa siku moja ni jambo ambalo litafanya wakulima kutupilia ufugaji wa kuku, huku uhaba mkubwa wa vifaranga wenye umri wa siku moja ukipunguza ukuaji wa tasnia ya ufugaji wa kuku. Ushuru ambao uliongezwa ni pamoja na ushuru wa samani zinazoagizwa kutoka nje ambazo zinatarajiwa kuvuta ushuru wa bidhaa kwa asilimia 25, pamoja na huduma za mitandao kutoka asilimia 15 hadi asilimia 20, huduma za kusajili leseni za udereva, maegesho ya magari na ada ya leseni, na uhamisho wa ardhi pia uliathirika na ushuru huu. Carol Wangari Wanjiru, Look Up TV, Nairobi.